Kwa hiyo tukaangalia tukasema, tunapoongea kwa habari ya Pasaka, kuna Pasaka za aina mbili. Kuna Pasaka ile ya Wayahudi ambayo wanakumbuka ambavyo Mungu aliwatoa kwenye utumwa kule Misri kupitia mkono wa mtumishi wake Musa, na tukaangalia pale kitabu cha Kutoka sura ya 12, ukipata muda utasoma, lakini tukasema kuna Pasaka ya pili, Pasaka ya sisi waamini ambao tumemwamini Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tukaangalia mambo kadhaa. Sasa kwa wale ambao hawakuwepo jana, najaribu kufanya revision. Tukaangalia mambo kadhaa ambayo yalitusaidia. Tukasema sasa hii Pasaka kama ni sikukuu ya ukombozi, Mungu kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye utawala wa shetani, na kama ni sikukuu ya urejesho, ni mambo gani hasa ambayo tunarejeshewa? Ndio tukarudi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tukaangalia Mungu alipomkusudia mwanadamu ama alipokuwa anamuumba mwanadamu, aliyakusudia mambo gani kwa mwanadamu ambayo shetani ndio aliyachukua, ambayo shetani alipoyachukua sasa Pasaka, Yesu Kristo Pasaka wetu anapozaliwa ndio anayarejesha hayo mambo. Kwa hiyo tukaanza kuangalia jana somo linalosema kwa mfano, kwa sura na mfano ya Mungu. Tukaangalia jana kwenye kitabu hicho cha Mwanzo. Sasa leo natamani twende kwenye hatua ya pili ya urejesho. Twende kwenye hatua ya pili, tutakaa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, alafu tutasoma mstari wa 27 na mstari wa 28. Jana tulikaa kwenye mstari wa 26 hapo kwa muda mrefu, lakini leo tutasoma mstari wa 27 na mstari wa 28 hapo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Na ujumbe wa kichwa nitakachofundisha utakuwa unasema urejesho wa baraka za kiungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu tumesema mambo mawili. Pasaka ni ukombozi, ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu, lakini Pasaka jambo la pili ni urejesho. Sasa leo tutaangalia urejesho wa baraka za kiungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, ngoja tusome, lakini focus kubwa itakuwa mstari wa 27 na mstari wa 28. Naomba kama umefika, natamani tusome wote kwa pamoja. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa. Kuanzia ule mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 nishike. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, aliwaumba mwanamume na mwanamke wote aliwaumba. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Hebu wote tuseme kwa sauti, Mungu akawabarikia. 1 2 3. Tena kwa sauti kuu, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kumbuka sasa anaposema Mungu akawabarikia, kinachofuata baada ya Mungu kuwabarikia, anawaambia Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye kutambaa chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unakumbuka sura ya kwanza mstari wa 26 anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Alafu 27 anasema akamfanya mtu, alafu 28 ndio anasema Mungu akawabarikia. Sasa utaona kama ukisoma kama ambavyo tumeangalia, ukiangalia Mungu anachokifanya baada ya kumuumba mtu, na ukienda mbali zaidi utagundua kabla ya mstari wa 26 Biblia, kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumweka duniani, unaona kwanza Mungu alianza kuumba mazingira, alianza kuumba vitu. Na ndio anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Na sasa kwa sababu niko shuleni nataka kukufundisha, ngoja nikupeleke mbali zaidi. Anaposema giza limetanda juu ya uso wa maji, andiko hili linawachanganya watu wengi sana, kwa sababu Mungu alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema mbingu ilikuwa imekamilika na ilikuwa katika ukamilifu. Kwa hiyo hakukuwa na dosari yoyote. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nishike vizuri hapa, itakusaidia kuielewa Biblia. Unapoona naposema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, ama anapoandika nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, haimaanishi ya kwamba Mungu alipoumba tokea mwanzo ile nchi ilikuwa utupu namna hiyo, lakini inachomaanisha huu utupu na ukiwa na giza ni matokeo ya anguko la shetani, yule aliyekuwa malaika wa nuru wa sifa kule mbinguni.
Kwa hiyo kumbe kabla ya anguko mbingu na nchi alizokuwa ameziumba Mungu zilikuwa zimekamilika, lakini baada ya anguko ndiyo utupu, giza litokea kwenye dunia. Kwa hiyo jambo moja tunalojifunza la muhimu sana kwenye mistari hii kwamba kumbe ukamilifu wa mwanadamu, ukamilifu wa kitu, ukamilifu wa chochote ambacho Mungu amekuwekea kwenye maisha yako unatokana na wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako aliyekupa vile vitu ulivyo navyo. Ukamilifu wa maisha yako unatokana na wewe kuishi katika kanuni na mahusiano ya neno la Mungu lile aliloliweka. Mara zote tunapoenda kinyume na neno la Mungu, tunapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, tunapoenda kinyume na vile Mungu alivyotaka, kitu kinachotokea huwa unatokea uharibifu. Na ndio maana nasema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nchi. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na giza lililokuwa limetanda, lakini yeye ni nuru ambayo anang'aa gizani. Yohana anaandika, wala giza haikuiweza. Maana yake hata Mungu alipokutana na tatizo, nikifundisha hili somo kwenye madarasa ya Bible School, huwa nawaambia watumishi wa Mungu ya kwamba Mungu ndiyo mtu wa kwanza anakutana na tatizo. Ameumba mbingu na nchi zimekamilika, ameumba kila alichokifanya kimekamilika, alafu giza linatokea, utupu unatokea. Lakini Mungu kitu anachokifanya, halalamiki kwa habari ya utupu na giza analoliona. Hauoni mahali Mungu akianza kuongelea giza kwamba niliumba mbingu imekamilika, niliumba mbingu ikiwa katika hali ya ukamilifu, lakini giza limetokea kitu gani? Lakini unaona giza na utupu linapotokea, mstari unaofuata Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu Roho wa Bwana anapoonekana kwa mara ya kwanza kwenye Biblia, ambaye ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo unaona Mungu anaanza kuumba tena. Anasema kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Na katika jina la Yesu, sijui kuna giza gani kwenye maisha yako, sijui hilo giza limeletwa na nini, lakini jambo moja ninalojua, Mungu wetu yeye ni nuru. Mungu yetu yeye ni nuru. Anasema anang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Na mimi kwa neno hilo, katika jina la Yesu, giza lolote lililoyapiga maisha yako ninalitangazia ikawe nuru tena kwa jina la Yesu. Ikiwa ni kwenye ndoa yako, ninatangaza ikawe nuru tena kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna giza kwenye huduma yako, hauoni kesho yako itakuwaje, hauoni Mungu anaweza akakutumiaje, ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana, iwe nuru tena kwako katika jina la Yesu. Maana Mungu wetu yeye ni nuru, anang'aa gizani na wala giza halitamuweza. Kama si kama nawahubiria watu hapa, si kama nawahubiria watu hapa Kahama. Nasema giza halitamuweza Mungu wako kwa jina la Yesu. Nasema giza lolote halitamuweza Mungu wako kwa jina la Yesu. Na kabla sijaenda huko mbele, nitambulishe kanuni hii muhimu. Unafahamu kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu yanatuumiza kwa sababu sio kwamba yana nguvu, lakini yalipokuja sisi tuliyapa nguvu. Kanuni ya muhimu sana kwenye mstari wa tatu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu kitabu cha Mwanzo, unachojifunza ni kanuni ya Mungu kufahamu nafasi yake. Na wewe kama mtoto wa Mungu unatakiwa kufahamu nafasi yako. Unajua mara nyingi sana tunalalamika juu ya matatizo yaliyotuzunguka badala ya kumwangalia Mungu mkubwa kuliko matatizo yaliyotuzunguka. Kuna wakati tunayakuza matatizo yetu yanakuwa makubwa kuliko Mungu tunayemtumikia. Lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu tunayemtumikia, Biblia inasema ni moto ulao, ni mkubwa kuliko yale mambo yaliyotuzunguka. Tunachotakiwa kuangalia ni kufanya kama Daudi anayesema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anamalizia anasema, msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, msaada wako upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, na msaada wapo upo katika msalaba wa Yesu Kristo ambaye tunamsherekea kwenye wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza Mungu alifanya kwa mwanadamu, Biblia inasema alipomuumba tu akawabarikia. Hebu soma tena mstari wa 28 pale.
Tusome mstari wa 28 pale uone kuna kitu kinachotokea. Twende wote 1 2 3, mstari wa 28 pale. Ehe, twende 1 2 3 kwa sauti. Mungu akawabarikia, akawaambia nini? Zaeni mkaongezeke. Unaona, jambo la kwanza baada ya mwanadamu kuumbwa na Mungu. Kwa hiyo kumbe mwanadamu alipoumbwa na Mungu, yule mwanadamu ambaye hajaanguka, ambaye hana anguko, kitu cha kwanza kabisa alichokipokea kwa Mungu ni baraka. Sasa watu wengi tunachanganya sana hili neno baraka kwa sababu limekuwa pengine hatujalielewa vizuri. Sasa leo natamani twende zaidi tuangalie baraka ni kitu gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie baraka ni kitu gani. Nimekwambia mambo mawili tunayoyatafuta hapa ni urejesho, ni ukombozi wa Mungu kutoka kwenye utawala wa shetani, Mungu anapomkomboa wanadamu. Jambo la pili ni urejesho. Urejesho wa nini? Nimekwambia sura na mfano wa Mungu, baraka ya Mungu kwa mwanadamu na nafasi ya utawala kwa mwanadamu. Kwa hiyo urejesho huu umegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Mungu Yesu Kristo Pasaka wetu anapokuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, jambo la kwanza anarejesha sura na mfano wa Mungu, ambapo hiyo ndio inarejesha na ule umilele wetu, ule umilele wetu. Maana yake kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Uzima wa milele, Yohana 3:16. Lakini jambo la pili anarejesha baraka ya Mungu kwa mwanadamu. Lakini jambo la tatu anarejesha nafasi ya uwezo na utawala. Sasa tuanze kuangalia baraka ni kitu gani. Leo tunaongea urejesho wa baraka la Mungu. Baraka ni kitu gani? Namba moja, baraka ni uwezesho wa kimungu anaopewa mtu ili kumfanya awe mtu wa matokeo yanayoshikika. Baraka ni uwezesho wa kimungu, namba moja, anaopewa mtu ili kumfanya mtu awe mtu wa matokeo yanayoshikika. Mara nyingine baraka ni nini? Baraka ni uwezesho wa kimungu anaopewa mtu ili kumfanya mtu awe na matokeo ya kushikika. Sasa nishike vizuri, vitu sio baraka, ila ni matokeo ya baraka. Watu wengi huwa tunachanganya, tunadhani ya kwamba magari ni baraka, nyumba ni baraka, mke mzuri ni baraka, mume mzuri ni baraka, fedha ni baraka. Ni kweli hivyo vitu vinaweza kuwa sehemu ya baraka, ni sehemu ya baraka, lakini vyenyewe kama vyenyewe sio baraka. Aya, najua kuna mtu nimemchanganya hapa. Anasema mchungaji anasema kitu gani? Mchungaji anakuambia hivyo hivyo. Hivyoje? Hivyo. Kuna mtu nimemchanganya hapa. Mara nyingi kwa sababu unapoona kitabu cha Mwanzo ukirudi mstari wa 28, Biblia inaongea neno moja tu jepesi ya kwamba Mungu akafanyaje? Akambarikia. Lakini hauoni ikasema Mungu akampa nyumba, Mungu akampa magari, Mungu akampa fedha. Hapana, Mungu alichokifanya alitamka baraka juu yake. Maana yake tafsiri ni nini? Tafsiri ya pili, baraka ni nini? Baraka ni tamko la kimungu kwenye maisha ya mtu. Baraka ni tamko la kimungu kwenye maisha ya mtu, ambapo lile tamko linapokuwa juu ya mtu linamwezesha yule mtu kupata vitu vya kushikika kwa sababu ya tamko lililoko juu yake. Na ndiyo maana hata madhabahuni tunapokutamkia baraka, hakuna wakati tumewahi kurusha fedha tukasema mbarikiwe. Hakuna wakati tumewahi kurusha magari tukasema mbarikiwe. Tunachokirusha kutoka kwenye madhabahu huwa tunaachilia neno la imani kutoka kwa Bwana, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo baraka ninayoiachilia, ninakwambia umebarikiwa katika jina la Yesu. Sasa wewe unapoipokea ile baraka, ile baraka tabia yake inaanza kutafuta maeneo ya uhitaji wako, inaanza kutafuta maeneo wewe uliomwamini Mungu, inaanza kutafuta maeneo ambayo wewe yamekuwa ni kilio chako, na inapoyatafuta yale maeneo na kuyapata, ndio unaona kama mtu alikuwa ni eneo la kifedha, fedha zinatokea sio kwa sababu ni baraka, ila kwa sababu ni matokeo ya baraka. Na ndio maana kuna watu wana fedha na hawajabarikiwa. Kuna watu wana magari na hawajabarikiwa. Kuna watu wana nyumba nzuri. Umewahi kuona wale matajiri Wenye manyumba mazuri, na unasikia kwenye chombo cha habari tajiri fulani amejipiga risasi. Unajiuliza, huyu mtu ambaye hawazi kodi, hawazi ada, hawazi usafiri, hawazi chakula, akitaka kwenda Dubai leo anakata tiketi leo leo jioni ya Emirates, anaondoka jioni ya leo na Emirates anaenda Dubai. Akitaka kwenda Uarabuni leo, akitaka kwenda Marekani leo leo, Ufaransa, anakata tiketi ya leo leo anaenda. Watoto wakitaka kusema, kuna watu wana fedha kiasi kwamba anauliza mtoto wangu hapa atasoma miaka mingapi, wanamwambia miaka 4, analipa ada ya miaka yote 4. Wakati wewe unafikiria kodi, yeye anafikiria kudai kodi watu wengine. Yaani wewe unawaza kodi, yeye anawaza kuna watu wanatakiwa walete nini? Kodi yangu watu wengine. Lakini mtu huyo huyo unasikia kwenye vyombo vya habari, tajiri fulani alisimama kwenye gorofa yake akajipiga risasi, amekufa, na ndugu zake wanasema alikuwa na stress. Ni nini kinachomfanya mtu mwenye mali zote kuwa na stress? Ni kwa sababu kuna uwezekano ukapokea mali za dunia hii, lakini haimaanishi umebarikiwa. Sasa mimi ninaamini katika mafanikio. Kwa neema ya Mungu, mimi Mungu amenifanikisha. Mungu amenibariki. Kwa hiyo sipingi kufanikiwa kwa kanuni za kimungu, kwa sababu mimi pia ni mimi ni mmoja kati ya watu waliobarikiwa. Na ukiona unawaza mtu anasema amebarikiwa, unaanza kuwaza kwani ana shilingi ngapi kwenye benki? Wewe umeshapotea. Na leo ndio maana nataka nikufundishe kwa habari ya urejesho wa nini? Wa baraka. Maana siku utakapojua hii tafsiri ya urejesho wa baraka, kuna vitu hautaviombea na vile vitu vitakuja kama matokeo, kwa sababu umejua maana sahihi ya neno baraka. Ngoja nikwambie, mimi Mungu amenipa neema, nina vitu ambavyo fedha yangu isingeweza kutosha kuwa navyo. Vitu ambavyo watu wanaweka fedha benki kwa miaka 4, miaka 5, ndio vitu ambavyo Mungu ananipa kwenye maisha yangu ndani ya siku moja. Lakini nikiangalia nasema ni kitu gani? Hii ni baraka. Kwa hiyo kumbe baraka ya Mungu inaweza ikakupa yale mambo ambayo wengine wameyakusanya kwa miaka, wameyafanyia kazi kwa miaka, lakini baraka inaweza ikayalocate na ikayaleta kwenye maisha yako. Kwa hiyo baraka sio fedha tu. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu unapokuja mbele za Bwana, usije na akili ya Bwana, Bwana mimi nataka fedha, Bwana mimi nataka nini, Bwana mimi nataka nini. Nawaambiaga watu pale kanisani, usije kumsachi Mungu. Kuna watu wanakujaga kanisani kumsachi Mungu. Kila akija akinyosha mikono juu, ujue anaomba kwa ajili ya kitu. Bwana leo nimekuja kwa kweli, unaona ile kodi imeisha, anamsachi Mungu huyo. Kila akinyosha mikono. Kuna wakati njoo mbele za Mungu, wewe tafuta uhusiano wako na Mungu. Ukishaupata uhusiano wako na Mungu, ukishapata nafasi yako na Mungu, kuna namna ukishakuwa vizuri na Mungu, Mungu anaachiliaga tamko. Hilo tamko ndilo ambalo linaitwa baraka. Na akiachilia hilo tamko, ngoja nikwambie, fedha na dhahabu na mali havitatajwa tena kwako, vitakuwa ni sehemu yako, kwa sababu Mungu mwenye navyo ndiye ambaye ni baba yako. Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu alichokifanya kwa mwanadamu, akambarikia. Lakini tafsiri ya tatu, baraka ni kitu gani? Baraka ni utoshelevu usio na majuto unaopatikana katika Mungu. Utoshelevu usio na majuto unaopatikana katika Mungu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22. Na kuna kitu ambacho natamani ukione kabla sijasoma hiki kitabu. Mtu yoyote aliyeumbwa ambaye anajua ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake nini? Maana yake awe ana uhakika tayari baraka ya Mungu iko wapi? Iko juu yake. Sasa utajiuliza, mchungaji Pastor Fred, kama unasema baraka ya Mungu ipo juu yangu, mbona mimi nimeokoka kwa muda mrefu na ninampendeza Mungu na ninaishi kwenye mfano, nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, lakini kuna mambo bado ninahangaika. Hayo mambo unayohangaika wiki hii ndio tutashughulika nayo sasa. Maana haya mambo uzuri yanafanyaga kazi kwa kanuni. Ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa kanuni.
Kuna kanuni usipoitendea kazi haikupi matokeo, sio kwa sababu haiko hivyo, lakini kwa sababu wewe hujajua. Ndio anaandika kwenye Wagalatia 4:1, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, japokuwa ni bwana wa nini? Wa yote. Na anapoongea kwa habari ya mtoto aongee utoto wa kiumri, anaongea utoto wa kiimani. Anasema utoto. Nakumbuka nikafundisha jana kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, kama watoto mlio nini? Mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya asili yasiyofanyaje? Yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kufanya nini? Kuukulia wokovu. Lakini ukienda mbele tena kule kwenye ile Thesalonike sura ya kwanza mstari wa 5 pale, sura ya Thesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 23, anaongea kwamba kumbe kuna namna tunatakiwa kukua, tuanze kuvitafuta vyakula vya watu wa nani? Vyakula vya watu wazima. Maana yake kuna mambo mpaka utakapofika kwenye level ya utu uzima kwenye maisha yako ndio utakuwa umeweza sasa kuanza kuona hizi baraka zikifanya kazi. Na utoto kwenye imani maana yake ni uwezo wa kuto kuchambua neno la Mungu katika hekima yake yote. Na ndio maana baraka kubwa Mungu aliyomwachia mwanadamu ni neno, ni neno, ni neno. Alipowabarikia kwenye mstari ule wa 28, Biblia inasema Mungu akabarikia. Alafu jambo la kwanza akafanyaje? Akawaambia. Mungu akawabarikia, akafanyaje? Akawaambia. Maana yake alichokifanya, aliachilia neno lake. Kwa hiyo baraka kumbe ni neno. Na ndio maana huwezi ukazijua baraka ya Mungu kama wewe sio mtu wa nini? Sio mtu wa neno. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwongea na Abrahamu kwa mara ya kwanza, anamwahidi, anamwambia Ibrahimu, kwanza toka wewe kwenye nchi yako na ya baba yako uende mpaka mahali ambako nitakwambia, alafu ukishafika huko mahali huko ndiyo sasa nitakubariki na kulikuza jina lako, na kila anayekubariki nitambariki, kila anayekulaani nitakulaani. Anasema na jamaa zote wa dunia kupitia wewe watabarikiwa. Kwa hiyo kumbe kanuni ya baraka ya Ibrahimu ilikuwa inasema hivi, toka nenda, toka nenda. Maana yake Ibrahimu hakuwa candidate wa baraka ama hakuwa na sifa ya kupokea baraka mpaka alipotoka na kwenda. Kwa hiyo unatakiwa uelewe neno la baraka linapoachiliwa ni lazima ulisikilize vizuri sana, kwa sababu nyuma yake kabla ya baraka linakuwaga na maelekezo. Linakuwaga na maelekezo fulani. Yani Mungu kabla ya kuiachilia baraka nyuma yake huwa kwa sababu baraka ni matokeo ya agano la mtu na Mungu. Maana yake agano linafanya kazi pande mbili. Kuna upande wa mwaganaji wa kwanza na kuna upande wa mwaganaji wa pili. Na ndio maana Mungu anapomwambia mwanadamu Adamu, Biblia inasema alipomuumba, alipombarikia, kuna maelekezo aliyompa. Anamwambia nenda kazae uongezeke. Maana yake baraka ya Adamu ilikuwa katika kuzaa na kuongezeka. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinafanya Wakristo tumebaki kwenye level ile ile, kinachofanya Wakristo tumebaki kwenye hatua zile zile, huduma zetu hazikui, uchumi wetu hawakui, vitu ambavyo Mungu ametupa haviongezeki, haviendelei, ni kwa sababu tumeridhika na mahali tulipo, tumeridhika na vile tulivyo. Lakini katika jina la Yesu, nimetumwa na Bwana nije kukwambia wewe bado hujaona. Anasema hakuna jicho limeona wala sikio limesikia mambo yale Mungu aliyowaandalia wanaompenda. Ni kweli umebarikiwa, lakini bado hujaona baraka. Bado ni kweli kuna vitu Mungu amekupa, lakini bado hujaona, katika jina la Yesu. Na mimi ninakuita toka kwenye hali ya kuridhika, nenda kwenye hali nyingine ili uone matendo makuu ya Bwana. Unajua kinachotukosti wa Kristo, tunasemaga mimi ni wa hivi hivi. Mwe ukisikia tunasema jamani, sisi tuko hivi hivi, sisi tuko hivi hivi, tupo kwenye kanisa hili, tuko hivi hivi, tunamshukuru Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu hajakuumba uwe hivyo hivyo. Hivi mnajua mimi kitu ninaamini, moja kati ya kitu ambacho kitafanyika tukifika mbinguni, tutakuwa tuna muda kifulani hivi wa kushangaana. Ngoja niwaambie tena. Mimi naamini, haijaandikwa mahali ila naamini tutakuwa tuna muda fulani wa kushangaana. Maana yake nini? Maana yake mbinguni, unajua baraka ya Mungu ya kwanza ni baraka ya wokovu.
Ukishapokea baraka ya wokovu, wokovu unachokuhakikishia, unakuhakikishia uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele unao, lakini kumbuka, kabla ya uzima wa milele wewe umeumbwa ili utumikie kusudi fulani hapa duniani. Na lile kusudi ndio linalokufanya uwe hai, sio uzima wa milele. Uzima wa milele haukufanyi uwe hai, ni kusudi. Maana yake ingekuwa unaokoka ili uzima wa milele, siku utakayookoka tu unakufa. Maana ndio njia pekee ya rahisi na ya haraka sana ya kwenda kwenye nini? Ninyi watu sijui kama mnanielewa. Ngoja niongee mambo magumu kidogo. Yaani ingekuwa unaokoka tu ili uende mbinguni, yaani kama ndio kusudi. Ukishasema ye Bwana Yesu nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Ukishasema hivyo, unaminywa pumzi ama chochote utakachominywa, unapumui vizuri, mbinguni umeshafika. Lakini unapookoka, maana yake unarejeshwa kwenye asili ile ya mwanzo. Ukisharejeshwa kwenye asili ile ya mwanzo, ili upate kumtumikia Mungu katika ukamilifu. Na kumtumikia Mungu katika ukamilifu, sasa hilo ndo linaitwa kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mahali anaandika, anasema na Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, akafanyaje? Akalala na baba zake. Maana yake ukilala kabla hujalitumikia kusudi, huko sio kulala, huko ni kutoroka. Yaani ukiondoka alafu tunaangalia tu kwamba marehemu alizaliwa akaishi akafa. Hapana, hapana, hapana. Katika jina la Yesu, mimi ninakuombea kabla maisha yako hayajaisha hapa duniani, utatimiza kila ambacho Mungu alisema kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kwa jina la Yesu, vizazi vyako vitakuita mbarikiwa, watoto wa watoto wako watakuita mbarikiwa, kila atakayepita kwenye mikono yako ataitwa mbarikiwa, maana ulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio iliyokuleta duniani. Na kutabiria kwa jina la Yesu, hautatoroka wewe, hautatoroka wewe, hautatoroka kwa jina la Yesu. Lakini wakati wako ukifika, utapumzika kwa kazi uliyoifanya.